Vijana kaunti ya Mombasa wamezindua mpango wa uongozi na uwajibikaji unaohimiza vijana kujisajili kwa wapiga kura. Wakiongozwa na Mary Maina, vijana wamesema jukwaa hilo litawezesha kushiriki katika mageuzi ya kisiasa, jamii na kiuchumi, huku wakiahidi kupambana na ufisadi na kuwawajibisha viongozi. Aidha, walitaka serikali kushughulikia changamoto za ajira, ufisadi na hali ngumu ya kiuchumi. Wakati huo huo, vijana wamehimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kuwa wapiga kura kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Vijana wameamua wasikae kando, wajiunge katika kuhakikisha kwamba nchi yao wameipigania na wameielekeza kulingana na vile wanavyotaka. Na sote tunajua ya kwamba nguvu ya kijana anapoamua anatenda. Tumeona tuweze kujani nao katika sehemu zao tofauti tofauti kupitia mfumo huu wa Governance Garage ili waweze kujadiliana mambo kadha wa kadha ambayo yanawahusu.
Na mimi niko na furaha kuwa hapa katika hii launch ya Vijana Governance Garage. It has come at a timely manner, wakati masuala ya governance ndo yatakuwa yamepamba moto na campaigns zitakuwa zimeanza.
Hapa kuna mambo na siasa ama nini. Hapa kinafanyika ni vijana kujua matakwa yao na kujua jinsi pia 2027 wataweza kuchagua kiongozi bora na mtu mwenye maendeleo katika hii nchi yetu ya Kenya.
Tukizungumzia siasa, nataka tuangazie masuala ya chama cha